Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Jambo jingine ambalo limezungumzwa ni changamoto ya michango, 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 michango mashuleni. Inakera sana. Imenifanya nikumbuke maisha ya mimi na mama. Hata wakati baba yangu akiwa kazini, lakini nikiambiwa mchango shuleni nilikuwa namfuata mama. Namwambia mama kuna mchango. Nikienda nikirudi, mama kuna mchango. Mara mchango huu, mara mchango huu, mara mchango huu, mara mchango huu. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekataa michango. Niwahakikishieni, na chukueni kauli yangu, ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku michango mashuleni. Subirini. Mkuu wa wilaya amesemaje? Amesemaje mkuu wa wilaya? Nitawapa namba ya simu, atakayewachangisheni tutaongea. Ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku michango mashuleni. Tunaelewana? Atakayewachangisha namba yangu ya simu nitafanyaje? Wako baadhi ya walimu mashuleni wanawafanyisha watoto mitihani kila siku, kila wiki. Hapana. Hapana. Hakuna mtoto ambaye kila siku, kila wiki atakuwa anafanya kazi ya kusoma mitihani, mitihani, hakuna. Wako walimu wanawalazimisha watoto kuja na fedha kipindi cha mitihani kwa ajili ya chakula cha walimu. Hapana. Wako walimu ambao wanawachangisha watoto fedha kwa ajili ya walinzi. Hapana. Mambo yote hayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda akina mama, elimu bure toka elimu ya awali. Tunaelewana? Sasa awi Segerea oye, kina mama oye. Mheshimiwa Mbunge, ndugu viongozi, hayo ndo maeneo ambayo mama zangu wananyanyaswa na kushukuru. Wananyanyaswa sana. Na mama hapendi kuona mtoto wake anarudishwa, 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 hapendi. Sasa nikimaliza, sasa tutulie, tutulie. Nikimaliza nitawapa namba yangu ya simu. Mtakuwa mnawasiliana moja kwa moja na DC kuhusiana na huyo mwalimu aliyemrudisha au aliyemnyanyasa mtoto wako kwenye shule. Lakini wazazi mpo? Mpo? Ili mtoto au mtu au mwanadamu aweze kukua na kuendelea, kuna mambo ya msingi anayataka. Mwanadamu yoyote anahitaji nini? Malazi, si ndio? Anahitaji? Mwanadamu yoyote anahitaji? Anahitaji? Na mwanadamu anahitaji?
La ziada kwa mwanadamu ni elimu, ambaye serikali inatoa elimu. Sasa suala la malazi, nani anatoa? Mavazi, nani anatoa? Chakula, nani anatakiwa kutoa? Kupitia kamati za shule mtatakiwa mshiriki, muone ile chakula cha mtoto, mnamchangiaje mtoto.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.